Tumeko hapa. Eh bwana, nasikia sauti ya Squeezer kwenye back vocal hivi.
Squeezer. Yeah. Yeah.
Alafu huyo ni Mr. 2.
No, Mr.
Mr.
Paul.
Paul, Mr. Paul by the way.
Yes, yes.
Kwa nini kwenye ngoma hajawekwa featured na new Squeezer?
Zamani tulikuwa tukifanya vitu hivyo, hizo tulikuwa tunaziita kama additional vocals. Sijui umenielewa. Kwa additional vocals haziingii kama featuring wala collab or something. Ni vitu ambavyo unaviona kama ukienda kununua album original ndo unakutana na vitu kama vile pale kuna mtu alipiga additional keys nani, guitar nani, additional vocals nani. Sijui umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Yes, yani ni kama ngoma ya kwaya afu kaandike paka waitikiaji wale useme kama ni collab.
Lakini sasa Mzee Mbuzi, tunaona kwa wenzetu wa Grammy, ukishiriki hata kama uliandika tu verse fulani, wewe unakuwepo.
Yes.
Sasa hivi kwa sababu tuko kwenye kujenga.
Sasa Grammy, let me just break it down for you real quick.
Yeah.
Grammy wanachofanya ndio kitu ambacho tulikuwa tunafanya sisi zamani. Ungepata kuona cover la hiyo Huyu na Yule limeandikwa ndani kwamba produced by Master J, lakini pale additional keys, yani mtu ambaye alipiga nani piano zile za ziada nani, unaona pale additional vocals unaona pale kama kuna Squeezer, sijui umeelewa vizuri, lakini ngoma ni Fid Q featuring Mr.
Wanasema pale. Yeah.
Paul.
Okay.
Yes, hivi ni vitu ambavyo huwa vipo, na ndio maana kwenye Grammy kama ngoma kama Huyu na Yule ingeshinda, ina maana mpaka yule mpiga piano pia angepata Yes.
Angepata beneficiaries zake.
Lakini sasa hiyo Huyu na Yule na story moja special sana ambayo pengine sijai kuiongea kokote. Tumeona juzi mzee wetu mzee Mkono ametangulia mbele ya haki.
RP.
May he so continue to rest well.
Yeah.
Nakumbuka nilikuwa na show Dodoma. Nilienda mimi, Bodea, Mangwea. Kipindi hicho umetoka Huyu na Yule. Tukiwa tuko pale, tumefanya show fulani hivi, haikuwa na watu wengi sana.
Watu wachache.
Au watu waliokuja hela ya kutosha kugawana. Yaani kama tulipata madusko, tulipata watu nafikiri. Sema show fulani ya kutegemea mlango ilikuwa. Kwa hiyo ikawa sio hela hiki hivyo. Au sio? Tulikuwa asubuhi tumekaa sasa tumeshagawana madusko nini, kila mtu tunafikiria namna gani ambavyo tunawasha gari kurudi Dar. Tumepata hela lakini madusko. Yaani umenielewa? Kwa sababu tuko wengi.
Yeah.
Akaja mpishi wake. Anaitwa Steve. Akanambia, Fid, mzee alikuwa anakualika nyumbani. Ni fan wako anapenda huyu na yule, anakualika nyumbani. Wewe tu. Ukapate kupiga msosi wa mchana, tupige picha na kila kitu.
Na hapo kulikuwa na wengine kina Ngwea, kina Bodea, lakini Fidi kama Fidi.
Yes. Yes. Nikaenda kwa mzee, nikapiga msosi, akanifungulia store imejaa drinks. Kama maduka yetu haya unaona yanayouza haya.
Malika store.
Mzee alikuwa anaishi yule. Umeona? Alafu nafikiri alinipa kitu kama $500 au $1,000, something like that. Yes. Nafikiri yes.
Milioni 2 hivi na something.
Yeah. $500 au buku alinigia.
Yeah.
Nafikiri alinipa buku. Kwa hiyo ghafla nikawa ndo tajiri wa washikaji zangu, nimerudi zangu hoteli na madrinks nini, afu na mahela. Sijui umenielewa.
Nakuelewa?
Kwa hiyo wana katika ile budget kitengo cha bata tukawa tumesha cover. Nimewachia bottles za kutosha sababu nilibeba hawa mabox hivi. Umeelewa?
Yeah.
Alafu nikaa bado nina mpunga.
Hiyo yote ni kwa sababu ya huyu na yule.
Mafanikio yangu namba moja ya Huyu na Yule yana moja kwa moja yana jina la Mzee Mkono.
Yeah. Yeah. RIP mzee wetu.
Mwenyezi aendelee kumpumzisha mahali salama mzee wetu. Alinisupport hivyo. Sasa hii ni story ambayo watu wengi huwa hawajui.
Yeah. Of course.
Yeah.
E bana, kwa sababu ya time na tuna dakika kadhaa hivi, mimi nafikiri tupige story kuhusiana na Big Man na ni wakati sasa kuambia watu mchongo unaopata vipi, na umeniambia kwamba baada ya kimya kirefu sasa ndo umerudi na ndo mchongo unaanzia hapo.
Yeah. Yeah. Yeah.
And manake kuna safari, inabidi marathon iwepo hapo kwa ajili ya kuzicount tena ngoma.
Yeah.
Tunaenda sasa kuelekea kwenye EP, tunaelekea kwenye album, au safari hii tunaelekea wapi?
Kwanza utakuwa ujue katika stock na album tatu. Na album yangu mimi kama mimi nyingine ambayo itakuwa ni album ya 4. Kuna album ya Fid Q na Rich Mavoko ishakamilika.
Yeah.
Kuna album ya Fid Q na Lord Eyez ishakamilika.
Eh?
Na nina kama EP mbili zinasubiri sababu ya zenyewe kutoka.
Hapo hapo kwanza. Mavocco ni kama mtu ambaye yani zina click sana.
Yes.
Ni kwa nini Mavocco yani wasanii wako wengi sana, Fidi?
Sijajua ni kuwekee vipi, lakini nahisi Mavocco ana kitu special. Katika, labda nikupe mfano mdogo.
Yeah.
Mimi ni old school. Zamani sisi tulikuwa tunasikiza miziki na tu inspire, tunakuwa wasafi, Boyz II Men. Walitufundisha kuvaa mashati nini.
Yeah, kuchomekea.
Kuchomekea, sio tu kunyoa nywele, unanyoa, unaenda kutinda vizuri na nini. Unaweza kutupia juke kidogo pale juu nini, nywele kama, sijui umeelewa?
Afro fulani hivi. Yeah.
Ehe. Unasikia mziki fulani unakuwa unakupa sababu ya kuishi au kudefine lifestyle. Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Joe Thomas alikuja na album inaitwa My Name is Joe. Alikuwa na ngoma inaitwa Table for Two. Mimi nikiwa kijana yule nilipata nafasi ya kufanya event sehemu moja inaitwa Tunza, Mwanza.
Hebu vuta hiyo mic hiyo.
Umenielewa vizuri?
Inakupa shida.
Yeah.
Yeah.
Sehemu moja inaitwa Tunza Mwanza, au sio?
Unaweza ukainyanyua pia kidogo.
Haina shida, haina shida.
Yeah.
Umeona? Wakaniambia, unafikiri hii event iitweje? Nikamwambia nafikiri event iitwe Table for Two. Afu ilikuwa ni ya Valentine.
Table for Two.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Yes. Wakaniona na akili sana kuja na idea ya jina kama hilo. Na event ilikuwa successful. Wapendanao walikuja, ilikuwa ya kishua, watu wameingia kwa bei za juu, drinks nini, tables zimekuwa reserved na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sipati hilo vibe.
Yeah.
Sipati hilo vibe ninaposikiliza 80% ya muziki ya vijana wengi wa siku hizi wa kuimba. Hawanipi hilo vibe la kwamba hiki ni kibao ambacho labda kinaweza kanisababisha mimi nikahamasika kufanya kitu fulani. Sijui kama naeleweka au na sound kama hater.
Nakuelewa. No. Mimi naona tu uko neutral, ni fresh, yeah.
Kweli. Sasa Mavocco amekuwa na vibao vingi ambavyo nikivisikiliza vinanirudishia hilo vibe. Kwa ufupi nakuwa naweza kurelate navyo. Naona kama moja kwa moja hiki kinanihusu, hiki kinaweza kikanifaa, hiki ni kama mimi nasema hiki kitu. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Mavocco amefanikiwa kuwa na aina hiyo ya muziki.
Kwa hiyo maana yake sasa hivi naweza kusema kama ni anguko, sijui watu wana underrate, sielewi. Like, wewe una feel vipi unapoona situation kama hiyo?
Sanaa ilivyo, kuna muda waga na tabia ya kuwa, nilisema katika Mzee Mbuzi ile kwamba nilioanza nao ni kama hawautaki mchezo, eti unahitaji zaidi ya bahati, yani kismati na uwezo. Haufati vigezo. Unapoamua uchuja hadi wanaojua na kukuza wanaozengua, ukiuchunguza utagundua. Yote na yote, mchezo uendelee kukuza wanaozengua na kuchuja wanaojua, lakini Mavocco hachujiki.
Atabaki tu pale.
Zunguka, mkwepe, usimsikilize, lakini ukimsikiliza utasikia kitu. Na nafikiri anachohitaji ni sikio lako tu.
I don't know. Oya, kwa sababu time imekimbia.
Yeah.
Moment wakati mna record na Rosa Ree ilikuwaje? Sababu Rosa Ree unajua alikuja alitushtua, unajua akatushtua kuhusiana na issue ya mental health, unajua akatuchanganya.
Yeah. Big Man tumefanya siku nyingi. Tumefanya siku nyingi, sio ya juzi. Ndio kama nilivyokuambia hapo awali kwamba ni ngoma ambazo zimetoka kwenye stock.
Yeah.
Stock ya home studio.
Nyumbani kabisa.
Nyumbani.
Sasa vuta picha, Mzee Mbuzi ana studio nyumbani. Hiyo midude inakuwaje?
Bana, midude ni mingi alafu ya tofauti sana. Kwa sababu na sababu ya kwa nini nimeamua kuwa na home studio ni kwa sababu kuna kipindi nilikuwa napenda sana kurekodi.
Yeah.
Sasa unawapigia simu maproducer, mwingine anakuambia nina session, mwingine anakuambia sijui sina vibe, mwingine. Kwa hiyo kukwepa hayo mambo, nimejifunza kuingiza vocals mimi mwenyewe.
Yeah.
Na kwa sababu huwa nina bahati ya kutumia midundo na maproducer mbalimbali kila kona za dunia.
Yeah.
Kwa hiyo nikipata kitu kama nakuwa napata vibe, nafungua zangu chumba, nawasha mic na jirekodi.
Yeah.
That's it.
Produced by Fid Q.
Nope. Recorded by.
Ah, umerekodi tu.
Yes. Lakini pia na produce pia.
Yeah. Okay.
Na produce kwa midundo baadhi nakata mwenyewe.
Yeah.
Midundo mingine ukisikia hii inakuwa kuna vitu nilichangia, labda bass iende hivi nini, ndio vitu kama hivyo.
Kweli ni big man humo ndani umetumika sana.
Yani ni big man. Lakini pia big man inakuja kutengeneza au kuanzisha ile ndoto yangu.
Yeah.
Na ndoto ya kwenda kutengeneza masuala ya mambo ya stadium status.
Okay.
Kwenda kufanya show viwanjani.
Unapokuwa unataka kufanya show viwanjani, lazima utengeneze ngoma ambazo zimekaa kama zinafaa kwa show za viwanjani.
Okay.
Napozungumzia viwanja, nazungumzia uwanja kama wa mpira. Unaujaza vipi ule? Lazima una mangoma makubwa. So Big Man ndio inaenda kuanzisha hiyo ndoto. Nachoomba kwa wasikilizaji wa Mjini FM 92.5, kwetu ni kwako, wanitegee sikio na wasapoti mangoma yanayokuja.
Yeah, na ndo tunamaliza hivi. Yeah.
Maajabu ni mengi.
Maajabu ni mengi sana. Oya, mimi nilikuwa na moment nzuri sana na wewe ambaye tulianza pamoja kuanzia time ya saa 6 mpaka time hii hapa. Na bango lilikuwa linajieleza vya kutosha sana kwamba Mzee Mbuzi atakuwepo na amefika na tumemaliza kwa namna yetu, au sio?
Yeah. Yeah.
Cha kufanya ni kuendelea kusikiliza 92.5 Mjini FM kwa sababu burudani zote ziko hapa, na kwa wale wote ambao wameshinda Chief Beer, endeleeni kuenjoy na maelekezo mengine yatafuata kwa wale ambao ni washindi, au sio? Tuko hapa mzee wangu, mimi nashukuru sana.
Sana.
Peace out.
Ebana da boy, peace.
Yeah. Haina noma mwanangu, tuko tu hapa.
92.5 Mjini FM kwetu ni kwa.
Oya, hatari sana. Hii hapa inaitwa Top Request ya 92.5 Mjini FM. Kama unasikiliza kupitia kwenye website ya www.mjinifm.co.tz, fanya kuhakikisha kwamba unakuwa karibu kabisa na radio yako, kwa sababu leo hii ukipita kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram huko tulikuwa tukishare kuhusiana na mchongo wa Mzee Mbuzi Big Man kuwepo ndani ya Mbanyu, na Mzee Mbuzi actually huyo hapa.
Yeah.
Eh bana, ni aje mzee wangu?
Ebana da boy.
Yeah.
Achana na kitu kinaitwa traffic ya Dar es Salaam. Acha kabisa, acha kabisa.
Mimi nikajua mkongwe unaweza ukatumia njia mbadala, kwa sababu wewe bana unaweza ukawasha taa za cha cha cha.
Nilikuwa naongea na bosi. Bosi Salam jana, nikamwambia kwamba inabidi sasa ni umefika wakati inabidi nizingatie swala la kuchukua chopa. Ili rais nakuja natoa zangu Karambezi pale nafanya shughuli zangu mjini narudi. Kwa sababu Mbweni kunahitaji hesabu maalum ya kutoka. Ujue muda wa kutoka na muda wa kurudi.
Yeah.
Sijui umeelewa.
Nakuelewa.
Lakini yote na yote huwa tunasema kwamba better late than never, but never late is better.
Than never, of course. Kabisa. Mzee Mbuzi niko naye ndani ya Mbanyu, na wakati tunapiga mchongo wa hiti kali nilikugusia kuhusiana na ngoma ya Big Man ambayo imetoka Ijumaa, inazungumzia jana, na ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi iko trending YouTube kwenye namba 13. Sijui kama Mzee Mbuzi mwenyewe anafahamu.
Ndio unanitaarifu saa hizi kwa sababu huwa siangalie angalie mambo ya trend na nini. But then again ndio muziki ambao tunafanya hivi sasa, so inabidi kuzingatia hilo swala.
Kwa muda mrefu sana umekaa kimya yani, alafu ukaja na hii Big Man.
Yeah. Yeah.
Yani ni kwamba ukimya ule thamani yake ndo Big Man.
Unajua kama na studio, right? Kwa hiyo nimekuwa na mangoma mengi.
Yeah.
Lakini pia nimegundua kwamba kukaa na mangoma ndani na kwambia tuna mangoma haina msaada wote. Inabidi watolee watu ili wajue kama una mangoma.
Okay. Yeah.
Kwa Big Man ni mwanzo wa stock ambazo ziko ndani nyingi.
Ndo shughuli inaanzia hapo.
Shughuli ndio inaanzia hapo.
Okay, nice. Leo bana tuna mchongo wa tuzo TMA kwa mwaka 2022 ambazo zinatoka 2023.
Yeah. Yeah.
Imekuwa siku special sana, na hata ukiangalia hali ya hewa inakuonyesha kwamba leo ni siku special kwa sababu watu wanagawiwa tuzo. Siku ya leo kuna tutarajie kitu gani cha kitofauti sana kwenye tuzo hizi za mwaka huu hapa ambazo ni mwaka jana zinagawiwa mwaka huu?
Matarajio nilionayo mimi ni kuona namna ambavyo yule anayestahiki akipata tuzo. Umeelewa?
Yeah.
Sio yule ambaye anastahiki kuwa snubbed. Yani kunyimwa tuzo ambayo alistahiki kupewa. Lakini pia wanawakumbusha wasanii tuzo nzuri ni ile ya umepewa na watu wamefurahia umepewa, haujapewa na watu wananungunika kwa nini haujapewa. Tuzo nzuri ni ile ambayo haujapewa alafu watu wananungunika kwa nini haujapewa.
Kwamba yule alitakiwa apewe.
Yule alitakiwa apewe. Hiyo maana yake ni kwamba una watu. Yaani wewe ni mzee mpili mwingine. Sijui umeelewa vizuri. Hiyo ndio tuzo bora zaidi kuliko hata ile ya kupewa tuzo.
I got you. Umezungumza hiyo, umenikumbusha kitu kwamba Fidi, ninavyomfahamu mimi tangu nimeanza kumsikia ni kitambo, na inafikia hatua hata kuna watu pia ambao walikuwa wanafanya game kama wewe na walikuwa wanafanya katika time ambao walikuwa wanafanya, wengine wame step back, unajua wameacha kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini Fidi apewi tuzo ya heshima?
Sijui kwa nini, kwa sababu heshima haiombwi. Unai earn. You gotta give it to get it. Lazima uionyeshe upewe.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Ki Kwa lugha nyepesi au chap chap, mimi niko nominated kwenye hizi tuzo tangu zilivyoanza. Tunazungumzia 2005, 2006, Mwanza Mwanza, Best Hip Hop Song. Sijui umenielewa vizuri.
I got you.
Jina Fid Q limekuwa nominated kwenye hizi tuzo tangu 2005. Halikuwa nominated mwaka jana kwa sababu Fid Q ni katibu mkuu wa Shirikisho la Muziki Tanzania. Kwa hiyo nilishauriwa na watu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo nikae kando kwa sababu kama katibu mkuu wa shirikisho unaingia kwenye vikao vingi, zikiwemo academy, yes, zikiwemo academy ambazo zinachagua nominations mpaka washindi na vitu kama hivyo, lakini pia pamoja na kuweza kucoordinate events mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo haya.
Unajua kabisa yani jambo linavyoenda. Yeah.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo nilishauriwa nikae kando ili niweze kufanya shughuli hiyo nyingine. Kwa hiyo jina Fid Q halikuingia mwaka jana kwa sababu hiyo tu.
Okay.
Lakini jina Fid Q hilo hilo limeingia mwaka huu kimakosa. Kwa maana kwamba Fid Q hajatuma maombi ashiriki kwa sababu Fid Q haruhusiwi kushiriki tuzo.
Ni nani aliapply?
Baada ya kufanya uchunguzi wa kina tukagundua walio apply ni watu wetu wa Slide Digital ambao walifanya hivyo kwa nia safi kabisa. Kwa sababu Slide Digital mimi nawatumia kama watu wangu wa kunisambazia kazi zangu za sanaa online.
Distributors.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Unapoona lile Big Man unalisikia saizi katika Spotify, sijui wapi, Boomplay na kwingineko, ni kazi ya Slide Digital hiyo.
Dude linaondoka. Yeah. Yeah.
Sijui umeelewa vizuri. Na Slide Digital wamekuwa wakinifanyia hiyo kazi siku nyingi sana kabla hata watu hawajafahamu kama wao ni Slide Digital. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wao pasina kujua kwamba kuna protokoli za kuzingatiwa, wenyewe walivutiwa na kazi zangu za sanaa ambazo nimefanya nao mwaka jana, wakasema hizo tutazisubmit kwa ajili ya tuzo. Hawakunifahamisha. Walitaka kama kunisurprise. Sasa wao nilivyoenda kuwafahamisha kwamba mmekosea kwenda kuna nini kuapply, wakaniambia ni ukweli, lakini walokosea ni ile academy ya kuona kwamba wameona jina lako na bado wamekupitisha. Je, hawana taarifa? Nikamwambia kweli hawana taarifa. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo jina limeingia kimakosa.
Yeah. Lakini makosa zaidi ni kwenye academy ambayo wenyewe waliona kabisa kwamba huyu ni katibu yule yule yule
Yes. Yes. Ambaye huwa haruhusi kushiriki. Sijui umeelewa vizuri. Na wakati napewa wazo la kutokushiriki hizi tuzo, mimi nilipenda kwa sababu nimeshindana katika hizi tuzo tangu enzi za kina Profesa, wakaja kina Mangwea, wakaja kina Chidi Benz, wakaja akina Roma, wakaja akina Nay wa Mitego, wakaja akina, sijui umeelewa vizuri. List imeenda huko.
Yeah, ni ndefu sana.
Kwa hiyo hii saizi inakuwa ni kama mkubwa na wanaye. Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo it's only right kukaa pembeni na kutoa nafasi kwa kizazi kipya wao waendelee pia kushindana. Kwa sababu tukija kivigezo, Fid Q unapozungumzia hip hop, hususan bongo hip hop, unazungumzia Fid Q.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Kila kitu, sio kwa kutoa mangoma tu, hata masuala ya movement na kila kitu.
Yeah.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sio fair
Kushindanishwa pale.
kushindanishwa, sio fair. Itaishia utaenda kumpa mtu mwingine ambaye sio Fid Q, watu wataanza kuwaona nyinyi mawaki.
Yeah.
Mmekosea. Utaenda kumpa Fid Q, utasema kwamba mmempa kwa sababu katibu mkuu wenu.
I got you. Oya, tuko na Mbuzi, mzee Mbuzi mwenyewe. Na sio kama ni mgeni, huyu ujue ni co-host wangu. Kwa hiyo ana uwezo sasa hivi akapokea simu, akabonga na wewe na akakwambia ngoma ambayo unataka kuisikiliza, akakupa hiyo chance, au sio?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo cha kufanya wewe piga simu kupitia 0683925925 time hii. Mzee Mbuzi yuko hapa kwa ajili ya kupokea simu yako na kukuuliza ngoma ambayo unataka kuisikiliza, japo moja tu, kwa sababu time pia inakimbia kinoma noma. Kwenye line kuna mshikaji huyu hapa, Mzee Mbuzi, bonga naye.
Yes. Niaje niaje?
Mambo vipi?
Bana fresh. Mzee Mbuzi hapa au Big Man, niko zangu na Daboy ndani ya Mjini FM 92.5.
Kama kawaida.
Unasemaje bana?
Nafurahi kubahatika kuongea na simu na Fid Q.
Jambo zuri kwa kweli, ni jambo zuri na jambo la kufurahia. Hii ni request time, au sio? Ulikuwa unataka kusikiza ngoma gani bana?
Nilikuwa nataka nisikilize ngoma ya Matonya inaitwa Ulinizuga Kama Wewe wa Getini.
Kuzuka kama getini ndio ipi hiyo? Au Taxi Bubu?
Taxi Bubu.
Matonya nadhani labda jina tu nitakuwa nimekosea.
So
Ai, Matonya yuko na Chidi Benz.
Yeah.
Ah, wewe Matonya yuko na Fidi.
umepotea, unaitwa nani? Kwa sababu Matonya ngoma yake ambayo kama ulizuga na getini, kumbe si ni Taxi Bubu, kumbe ni Taxi Bubu.
Hiyo ni Taxi Bubu, Taxi Bubu yeah.
Mchana namba za njano, usiku uneka nyeupe.
Usiku na nyeupe.
So hiyo.
Nadhani ndio itakuwa ndio hiyo hiyo.
Aha. Karibu Mjini FM utachapiwa hiyo, DJ kakusikia.
Haya, poa poa poa, PDQ Mwamba.
Karibu.
Mwamba. Haina noma mwanangu. Yeye jamaa kachanganya mafaili na nini.
Sana, mpaka mixer nikaamua kuchagua tu kibao kwa kupitia mstari aliosikia yani.
Noma sana. Bwana, napiga ngoma hii hapa, then tarudi hapa takula story pia kuhusiana na hii ngoma kwa sababu Mzee Mbuzi ndio yuko hapa, big man mwenyewe himself right here.